Mtazamaji wa Mateno Lives TV, tuko katika mwendelezo wa kipindi cha vijana. Sema kijana, wakati wako sasa kupiga hatua kimaendeleo ni huu, jipange. Tulikuwa tumekwisha anza kuongea changamoto wanazokutana nazo wasichana wengi wakiwa vyuoni, lakini pia wanapotaka kupiga hatua kuangalia maisha wakiwa kule mtaani. Tumeongea juu ya vyuo, lakini hebu tuangalie kwanza kidogo kabla ya kuona wavulana wenyewe pia wana changamoto zao. Hebu tuone unapokuwa tu mtaani, umeamua kujitegemea, umetoka kwa wazazi, uko mtaani umeamua upange chumba chako, basi na wewe uanze kupambana. Labda una kafundi fulani, ni cherehani, unataka kufungua kaduka, una saluni, unataka kuuza vipodozi, kuuza nywele nywele nini. Ni changamoto gani utakutana nazo? Zaidi ya kwamba labda sehemu ya kupanga, unaanza kusumbuliwa toka madalali huko na nini, lakini kwa ujumla tu inaweza ikawa na changamoto zipi tukaziainisha, labda zinaweza zikawepo hizi na hizi na hizi na hizi, tukipata nafasi tunaweza tukazijadili. Tuanze nawe dadana.
Changamoto ni nyingi, hasa unapotoka nyumbani kwenda kujitegemea. Kwa watoto wa kike na wote wanaotaka kupambana. Changamoto kubwa kabisa ya kwanza ni mtaji. Vijana wengi tunatamani tupate mtaji, hasa unapotoka nyumbani kwenda kujitegemea. Unakutana na mzazi kwa uhalisia. Mzazi amekupeleka shule, amemaliza. Mwisho wa siku wewe unataka kupambana, sasa utoke mwenyewe. Hawezi akakutoa shule, ameshakulipia ada zote, akakupa na mtaji kwa 100% unavyotaka.
Hawezi.
Kwa hiyo, mtaji ndo tatizo. Umeona, hata kama mzazi atakupa basi atakuchangia sehemu ndogo tu kulingana na nafasi alionayo. Kikubwa ni mtaji na hivyo tu.
Sasa mtaji ni huo ni mdogo.
Mm. Mm.
Unamwambiaje basi huyu ambaye ana mtaji mdogo kwamba kwa nini asianze basi na huo huo, ili aanze kupiga taratibu? Kwa sababu ukisema mtaji, kijana ataanza kuona la, kwa hiyo ukiwa na mtaji kidogo, yani huwezi kuanza biashara, huwezi kufanya kuanza kupambana labda na kidogo, yani hatua kwa hatua. Hilo hilo unalosema la mtaji, kuna vijana wameanza kuona kwamba ili apige hatua yeye anataka aanze na 10, hataki kuanza na hiyo moja. Hebu kabla sijaja kwako, hebu dada Monica, umesikia anasema ni mtaji. Na hii kijana anaweza kusema lakini kweli mtaji mwanangu hapo unahitaji labda milioni 5, wakati ana 200,000. Unaona? Sasa kama ningekuwa na milioni 5 ningefanya 1 2 3, lakini sasa na 200,000. Sasa kwa nini nisianze na hizi 200,000 ili nije baadaye mtaji wangu utakuwa mkubwa ufike milioni 5?
Kwanza mtaji hata kama ni mdogo, mtaji wa 50,000 pia unatosha kuanzisha biashara. Unaweza ukaanza na biashara ndogo ndogo, ukafungua kigenge. Hicho kigenge ukikitumia vizuri, kitakuja kikufikishe kwenye mtaji unaotaka wewe. Milioni 5, 7, kuna watu wanafanikiwa. Sio kwamba Mo kaanza na kufungua tu viwanda, hakuanza hivyo. Mo mwenyewe kaanzia chini.
Sawa sawa.
Kaanzia chini anapanda kidogo kidogo. Hivyo hivyo hadi leo tunamsikia yupo juu.
Aha. Ehe, sasa kwako. Hebu tuambie mtaji, kwamba mwenye mtaji mdogo. Dada Monica hapo anasema anaweza akaanza kidogo kidogo, ametoa mfano wa matajiri kabisa kama Mo, kina Dewji hawa, kina Mohamed. Sasa wameanza kidogo kidogo. Karibu.
Kiukweli mtaji, yani kuanza nia. Vijana wengi hawana nia ya mapambano. Cha kwanza kijana mwenzangu, weka nia, malengo. Malengo, unataka kuwa nani? Unataka kujikwamua. Kwa hiyo, hata kama una moja, unaweza ukaanza kwa hicho kidogo ulicho nacho. Mwisho siku ukafika mbali. Kwa mtaji haimaanishi uanze na hela nyingi. Hapana. Anza na kidogo, ndipo ufikie kikubwa. Na hakuna aliyefika mbali aliyeanza na kikubwa. Yaani ukianza na kikubwa, unaweza usishindwe kukifikisha mbali, unaweza ukadondoka nacho hicho hicho ulicho nacho. Basi kizuri zaidi, anza na kidogo, anza kwa kupiga hatua, ndipo utafika mbali zaidi.
Kwa hiyo kikubwa kwanza nia, kwamba weka nia, weka malengo kwamba mimi nataka kufika pale, lakini hapa ninapoanza lazima nianze na moja.
Kikubwa.
Sasa hiki nilicho nacho, je, naweza nikakipanga vizuri?
Na nataka kufanya biashara gani, wapi na kina nani, itakuwa kwa gharama gani, na je, nitapata hao wateja, wateja katika hilo maeneo? Je, kuna washindani wangu wengine kwenye hilo eneo? Maana unakuwa mjasiriamali kwamba nataka kufanya biashara fulani, lakini je, hapo ninapokwenda pengine kuna washindani ambao wanaweza kuwa na nguvu zaidi kuliko mimi.
Ubunifu. Hapa tunagusa tena kwenye ubunifu.
Ubunifu.
Kwa unatakiwa pia uwe mbunifu kuhusu biashara hiyo, labda biashara, ujasiriamali.
Biashara unayotaka kufanya.
Kwanza ujasiriamali unaotaka kuanza kufanya, anza kwa kuwa mbunifu. Je, hiki kitu ninachoenda kufanya, je, kitanifikisha mbali? Kinaweza kunitoa? Je, nitanufaika vipi? Baada ya hii biashara labda au ujasiriamali ninaofanya, je, ni endelevu ama ni kwa msimu tu? Hayo yote unatakiwa ujiulize kabla ya kuanza na kufikiria ni njia gani unapitia na ni biashara gani au ujasiriamali upi ambao unaenda kufanya.
Vijana wengi wanakwama wapi? Anaweza kuwa na mtaji mdogo, pengine hata ameonyeshwa na sehemu ya kuanza kufanya biashara, pengine hata amesaidiwa bwana, labda fanya biashara fulani, lakini unakuta naona mimi wana mimi hata wanakwama wapi?
Cha kwanza, anakata tamaa mapema. Yaani hana ule mwamko wa kusema kwamba hii kazi, hii biashara niliyoanzisha niendeleze ili nipate kipato kikubwa. Akikutana na wenzie wakawa wanaongea vitu tofauti, yaani anakutana na mawazo huku, mawazo huku, anakata tamaa mapema. Yaani ni heri, ni bora atumie akili ya kwake mwenyewe. Asifate watu wanavyofanya, asifate watu wanachotaka, asifate yani hata kama wanamshauri ni mazuri au wanamshauri ni mabaya, lakini ajaribu kufanya kile kitu alichokiwekea nia.
Kwa hiyo usikubali kijana, usikubali mfanyabiashara, wewe mjasiriamali kukatisha tamaa. Na hii inaweza kutokana pia na kule kuiga. Anakuambia wewe una mtaji, kwanza una mtaji wewe. Unasema nataka nianze biashara, labda na mimi niwe nanunua labda nywele hizi za kina dada, labda na mimi nianze kuuza. Nakwambia una mtaji, hizi nywele bei mbaya. Unaona? Sasa kwani nywele nikipata hata bunda 10 sinaweza nikaanza nazo? Kwani lazima nianze na katoni au nianze na bunda 300?
Kabisa.
Hapana.
Naweza nikaanza na bunda 10. Kwa hiyo kama anavyosema dada Monica pale ni kwamba pengine mtu unaweza ukakatishwa tamaa. Sasa wewe tumia akili yako. Amesema kwamba ukifata sana ushauri wanakuambia bwana za kuambiwa ongeza na za kwako.
Ongeza na zako.
Kabisa. Hivyo basi kwenye hili swala la mtaji labda tulimalizie hapo kwamba basi hata kile kidogo ulicho nacho uwe mbunifu. Dada Anna ametuambia hapa, jaribu kuwa mbunifu. Hiki kidogo nilicho nacho naweza nikafanya biashara gani, nikapiga hatua, nikazalisha, baadaye nikaongeza huo mtaji. Unaona? Lakini zaidi sana pia usikubali kukatishwa tamaa. Maana mtu hawezi kuja kukushauri fanya biashara ya genge la nyanya wakati yeye anauza nazi. Unaona? Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba ananiambia kweli, wewe anza kuuza, anzisha genge la nyanya hapa. Unamuuliza wewe unauza nyanya? Anasema mimi nauza nazi. Sasa kwa nini mimi niuze nyanya wakati wewe unauza nazi?
Unauza nazi.
Unaona? Kwa hiyo ndio hiyo sasa ya kuambiwa ongeza na za kwako.
Ongeza na za kwako.
Hebu tuone changamoto kwa upande wa wavulana. Kuna kaka zetu pia wapo na wao pia wanapambana katika maisha. Tuanzie chuoni. Tuliona kwa wasichana vyuoni inakuwaje, lakini pia wavulana tuanzie huko chuoni afu baadaye huko mtaani na wao wanapambana, kwa sababu wengi tunakuta huko mtaani, tunaona kuna machinga, kuna nani. Hebu tuanze na vyuoni. Wavulana nyinyi mnavyowaangalia, changamoto yao wanapoingia kwenye vyuo kubwa huwa ni zipi?
Mimi ninachofikiri kubwa zaidi mule, yani mvulana akiingia chuoni, anataka aende na wakati. Anataka avae swaga, wenyewe wanaitwa swaga. Anataka avae suruali modo, raba, nini, vitu kama hivyo.
Manyamwezi nini?
Sasa hapo anajikuta anamaliza pesa, anaingia kuanza kuuza labda madawa ya kulevya ili apate pesa za kununua tena hivyo vinguo vyao. Ni hivyo tu.
Dada Anna?
Changamoto wanazokutana nazo vijana wa kiume, Kwanza siku hizi kuna vijana wanaitwa Serengeti Boy. Nafikiri mmewasikia.
Ya, wa kutosha wapo.
Serengeti Boy
Wapo. Vibenteni.
wanaitwa vibenteni, asante. Kwa vibenteni wanatafuta wamama watu wazima akalelewe, ili mradi tu apite shortcut.
Ahudumiwe.
Kwa kijana mwenzangu, hapo uliponyenyuka, tafakari, chukua hatua.
Kabisa, wakati wa kupiga hatua ya kimaendeleo ni sasa.
Ni sasa.
Kwa hiyo jipange. Unaona, usikubali kuwa kibenteni kwa kutafuta maisha ya mteremko, labda ukatafuta sugar mami ili iweze kusaidia ufaulu masomo yako. Wewe kwanza macho mbele, kama walivyosema wasichana kwamba unaweza ukaweka macho yako mbele kwenye masomo na ukaridhika na kile kidogo ulichonacho na ukafanya tu vizuri katika masomo yako. Lakini ukitaka kushindana kama alivyosema hapo dada Monica, unataka upige swaga nini manyamwezi nini nini, unaelewa? Wewe pengine hata unaanza kujikuta unaingia kwenye dawa za kulevya kutafuta pesa za haraka haraka ili uonekane wa matawi. Hamna haja ya kutafuta matawi ya juu wakati wewe unajua ulichokitafuta pale. Unatakiwa uishi kadiri ya wito ulioitiwa. Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 8 anasisitiza kwamba kila mtu na aishi kadiri ya wito alioitiwa. Hasa wewe umeitwa, wewe hapa ni mwanafunzi, unatakiwa ufanye hivi, ni mwanachuo, ufanye hivi, ufaulu vizuri masomo yako hao katika mchepuo huo ulioutafuta na mambo yako yaende vizuri baadaye. Wewe unataka mambo yaanze vizuri, hafu baadaye sio ndio usome. Soma kwanza ili mambo yaende vizuri baadaye. Changamoto gani nyingine wao kwa upande wa walimu? Nimesema kwa wasichana kuna ambao wanakumbana na hii changamoto ya baadhi, sio wote, nimesema baadhi ya malecturers unaweza kukuta anataka rushwa ya ngono kwa msichana ili aweze kumsaidia kufaulu masomo, lakini kwa wavulana wenyewe hiyo labda sio sana. Wao nini changamoto kwa upande wa mahusiano yao na hawa wahadhiri?
Kwa vijana wa kiume wengi wanashindwa kupambana. Cha kwanza, kwa sababu huko nyuma niliongea, vijana wengi wa kiume wanashindwa kupambana kwa hali zao, wanataka kulelewa. Kingine, wanapofika mavyuoni, vijana wale wengine wanapokea rushwa, nafikiri. Wanapokea rushwa kwa malecture ili wawatafute watoto wa kike. Umeona? Wanapokea rushwa, wanapewa kama ni viela kidogo, kama anataka afaulishwe ili aweze kumtafutia, aweze kumpata labda binti fulani.
Anakuwa kuadi sasa yeye.
Kabisa. Kwa vijana wengi wa kiume wanapitia hayo, wanapitia huko ili apate tu kiela chake kidogo, umeona. Kumbe hakimfikishi popote. Mwisho wa siku kinamharibia yeye, kinamharibia dadake mwenyewe, hivyo yani.
Imeandikwa kwenye Injili ya Marko sura ya 9 aya ya 42 hadi 45, anasema ole ole wake huyu anayewakwaza wadogo, kwa sababu adhabu haijabadilika. Anasema huyu ni wa kufungiwa jiwe shingoni, alafu anatoswa baharini, inawezekana hata na maiti isielee kabisa. Sasa kama maandiko yanatuambia hivyo, wewe ambaye umepata hiyo fursa, wewe ni lecturer, wewe ni mhadhiri katika kile chuo, usiwatumie vijana, usiwatumie vijana wa kiume kukusaidia kutenda dhambi, au usiombe rushwa ya ngono kwa mabinti ili uwasaidie kufaulu wakati ni wajibu wako. Wewe wito umeitiwa, uwafundishe hawa, wafundishike, uwape elimu, kwa sababu hata na wewe hiyo umeipata, si ajabu hata umeipata bure.
Kabisa.
Umeipata bure, lakini sasa unaanza mapembe. Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 8 na kuendelea imesema mmepewa bure, toeni bure, kwa sababu si kwa ujanja wako hata wewe ukaweza kupata hiyo PhD ukapata huo profesa, ila ni Mungu alipenda kukupa hicho ili uwapatie na wengine. Kwa hiyo ni kwa neema. Wafilipi 4:13 inasema nayaweza yote kwake yeye anitiaye nguvu. Sasa kama ni Mungu ndio amekupa nguvu hata wewe umeweza kufaulu hivyo, mbona kuna wengine walifeli, walidisco? Sasa wewe ambaye ni mhadhiri unapowafanyia hivyo watoto wa kike, unafikiri wanafurahi? Hata hivyo, hata kama akikupa hayo mapenzi, kwani anakuwa hana amani na wewe, ila anaona tu basi nikuridhishe ili na mimi nifaulu. Sasa hapo upati baraka, kwa sababu baraka haiji kwa dhambi. Imeandikwa. Mtume Paulo, nimalize hilo alafu turudi kwako Monica. Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 3 aya ya 8 Anasema hivi, je, tutende maovu ili mema yaje? Sasa wewe profesa unawatendesha maovu wanachuo wako ili na wenyewe wafaulu, hapo unawapoteza.
Kabisa.
Bwana nyinyi mmezidi bwana. Sasa hebu twende Da Monica, kwamba tumeona hili kwa vijana pia na wenyewe wanakutana hizo changamoto, pengine wanaanza kutumiwa na hawa ma lecturers, hawa wahadhiri ili wawatafutie wasichana, kwamba mtafutie msichana fulani mwambie aje hapo ofisini. Kwa hiyo naye anakuja, bwana nenda bwana, unajua bwana nini, tutafeli darasa zima bwana, wewe mkubalie tu. Sasa yeye anakuja kukwambia hivyo. Kwa mfano ingekuwa wewe sasa, kuna mvulana anamkubalia lecturer, ungefanyaje?
Cha kwanza ambao huwa wanafanya kazi hizo ni marafiki.
Wa wale ma lecturer.
Marafiki wa binti.
Ah, okay.
Najikuta mimi na rafiki yangu wa kiume tunafanya kazi za darasani. Anapita yule lecturer anamuona kwamba kumbe huyu ni rafiki yake fulani. Atamtumia yule yule rafiki yako kukutafuta wewe. Sasa hapo huyo lecturer ataleta matatizo kwamba wewe utagombana na yule rafiki yako kama hautaki kuwa na yule lecturer. Utagombana na yule rafiki yako, yule rafiki yako na yeye anaweza hata akafukuzwa shule. Hata wewe mwenyewe unaweza ukafukuzwa shule. Hapo tayari umeshajiletea matatizo, ushaingia tena kwenye matatizo mengine na haujui utatokaje.
Hivi sasa hapo msichana anaweza kafanyaje? Yuko kwenye mazingira hayo ni magumu kidogo, kwamba ana rafiki yake ambaye pengine labda katika kundi lao wanasoma vizuri, discussion zao zinaenda vizuri nini. Sasa lecturer akajua, kumbe huyu rafiki yake anaanza kumtumia yule ili amkuadie huyu rafiki yake ili lecturer ampate. Unaona, sasa huyu msichana anakuwa kwenye hali ngumu. Ninavyozidi kukataa, naanza kugombana na huyu mwenzangu, lakini pia na yule profesa wangu, lakini baada hapo inaweza katokea tena akatusababishia matatizo wote, pengine tukafukuzwa shule. Anaweza akajinasuacha hapo ili abaki salama, aendelee kusoma, aendelee kuwa rafiki na huyu kijana ambaye wanasoma naye vizuri, lakini pia mwalimu na yeye aweze kutuliza ball na kuacha.
Mi nafikiri kwanza sio walimu wote watakuwa wamemfuata. Hapo chuoni kutakuwa kuna uongozi, anaweza akaonana na uongozi kwa ujumla, anaweza akakutana na viongozi wake wa chuo, yaani
Mkuu wa kitivo.
kuna mkuu wa chuo labda, au kama sio ataonana kwanza labda na rais wa chuo, anaweza akapeleka malalamiko yake ili ajue namna ya kutatua.
Lakini hilo linaweza kuwa pia la hatari kwa sababu akishajua kumbe anatushtaki kwa mkuu wa chuo, aha, anashtaki kwa rais wa chuo, ngoja tutamfanyizia. Huoni anakuwa tena kwenye mazingira mengine magumu zaidi
Mi nafikiri njia ya tatizo sio kulikimbia. Namna ya tatizo ni kulitatua tatizo kabisa.
kupambana nalo.
Kwa hiyo asiangalie nini na ni lini na ni wapi, kwa ili ajiokoe yeye, maana anavyoendelea kukaa kimya yeye pia anazidi kuumia. Mimi nafikiri aonane na uongozi tu, atoe taarifa, mengine yataendelea. Umeona?
Basi nyongeza katika hilo, zaidi ya kutoa taarifa, pia wanasema ni kujiheshimu. Msichana kama unajiheshimu na unamheshimu huyu kaka, unamheshimu na yule profesa, hata kama ukienda kwake unamsalimu kwa heshima, mwambie mwalimu nakuheshimu, unaona, na nimekuja hapa nakuona kama mzazi wangu na ninaamini kabisa unaweza kunisaidia na mimi nikavuka. Nimekuja hapa toka kijijini kwetu huko, nimetoka huko wazazi wangu, nina matatizo, nataka na mimi walau hii elimu iweze kunisaidia. Kwa hiyo mimi najua nikianza labda mahusiano ya hivyo tashindwa kusoma, mimi mwenyewe najijua. Mwambie mimi nitahamia kabisa, ujue hivyo. Sasa profesa, mimi nitahamia kwako alafu nitashindwa kusoma, sababu utakuja nisaidia. Kwa mimi nilikuwa nakuomba labda mimi nibaki tu nakuheshimu kama babangu, kama labda ni kakaangu au kama ni babangu, naomba unisaidie kwenye haya masomo. Naomba yani yaishie hapo, unaona, na mimi sitamwambia mtu yeyote, tutabaki tu tunaheshimiana, nitaendelea kukuheshimu na nitaendelea kukusumbua pia, unisaidie niweze kufaulu. Unaona, ili kwa sababu utakapomwonyesha unamheshimu, jishushe kabisa, mwambie unamheshimu, mpe heshima zake, sio ufike uanze kumfokea, yaani wewe umezoea hao hao. Kwa Sababu ukienda tena hivyo anaweza kaona kumbe wewe sasa unataka kunitangaza na nini, akakasirika. Kwa hiyo wewe jishushe, na Bwana wetu Yesu Kristu amesema hivi kwenye Injili ya Mathayo sura ya 18 aya ya 15 hadi ya 17 kwamba kama mtu akikukosea mwendee wewe na yeye peke yenu, mwambie kwamba hili naona unanikwaza, hili naona naumia, pengine naweza kashindwa kusoma, pengine naweza kaniharibia masomo yangu, mahusiano yangu labda na wazazi na wengine, unaona.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi naomba hili tuliache, tusiendelee na hilo. Alafu anasema Yesu anasema akikuelewa umempata. Ikishindikana anasema chukua wawili watatu pamoja nao mwendee. Unaona kwamba mimi labda ni wewe ni mhadhiri, ni baba yetu, ni mlezi wetu, naona hili na mwenzangu labda huyu na yeye linamkwaza, tunakuomba tusamee katika hilo. Tusamee sisi. Yani tusamee kwamba tusiende huko, tunaomba sisi utusaidie kimasomo, tuweze kufanya vizuri kama watoto wako. Na sisi tutakuheshimu kama baba yetu, kama mzazi wetu na nani hivyo. Anasema mkimpata akiwaelewa na yeye mmempata ndugu yenu. Ikishindikana mliambie kanisa. Kwa lakini pia haji kuliambia kanisa, iende pia hatua ya kuwaombea wahadhiri hawa, ma lecturers wetu hawa katika vyuo, tuwaombee kwa sababu na wenyewe wako katika hali ngumu.
Kabisa. Kabisa.
Wao ni viongozi, kwa hiyo wanaweza wakakwaza wa vijana wengi sana, wakajikuta na wenyewe wakawa na maisha mabaya, na wao wenyewe wakajikuta hata na mbingu wasiipate, kwa sababu kinachohitajika ni kuwa mfano.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo cha kumalizia kabisa, imeandikwa katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 aya ya kwanza. Inasema, igeni mfano wangu kama mimi ninavyoiga kutoka kwa Kristo, mtafika mbinguni. Kwa hiyo unaweza kumwambia hivyo kwamba mimi tunatamani tuige, na sisi tunakuona wewe ni role model wetu, unaona? Wewe ni baba yetu, tunaona wewe ni wa mfano kwetu na nini.
Sasa.
Sasa ukiniambia hivyo nitashindwa, unaona? Lakini nakuona wewe ni wa mfano kwetu, basi tunatamani tuendelee kukuiga wewe ili tupige hatua. Kwa hiyo tunakuomba kwamba uendelee kuwa mfano mzuri kwetu. Na sisi hatuwezi kumwambia mtu yeyote wewe ni baba yetu, ni mzazi wetu, au wewe ni mama yetu, unaona? Kwa hiyo tunakuomba sasa uendelee kutulea, na sisi tutaendelea kukusumbua, tutakuja kwako, lakini katika hilo la wewe kutusaidia katika masuala ya chuo, na yeye aseme nipo ili muwe na maisha, mambo yenu yawanyoke na mpate uzima, kisha muwe nao tele, kama Injili ya Yohani sura ya 10 aya ya 10b, kwamba mimi kama kiongozi, kama mchungaji, kama mhadhiri, nipo hapa ili muweze kufaulu masomo yenu na myafaulu vizuri, baadaye muwe na maisha na maisha yenu yawe mazuri. Kwa hiyo yeye awe wa mfano kwa namna hiyo. Tuje kwa hawa wavulana. Tumeongea juu ya wasichana, hebu tumalizie kwa upande wa wavulana. Wavulana mmesema changamoto yao mojawapo hiyo, na wenyewe wanatafuta maisha rahisi na maisha ya juu. Aonekane wa matawi, wenzio wana masimu makali, na nini, anapiga pamba nini na vitu kama hivyo. Sasa ukitoka kwenye hilo, kwa upande tu wa maisha haya ya kutafuta urahisi ambako wanajikuta wameingia labda kwenye dawa za kulevya na biashara zingine mbaya, unaweza kuwapa ushauri gani? Tuanze na Monica.
Ushauri wangu mimi kwa vijana wa kiume, cha kwanza asifate makundi makundi, makundi yanaweza akampotosha. Cha pili, afanye kitu ambacho ameagizwa afanye. Yaani kama ameagizwa aende chuo kusoma, basi aende akasome, basi aende akafanye kile kitu, maana huku nyuma kuna dada, kaka, labda mdogo wake, baba yake wanamtegemea. Kwa hiyo afanye kitu kwa kuamua hawa wa nyuma yake.
Unanyongeza kwa ushauri wa vijana hawa watoto wa kiume?
Kwa vijana wa kiume, kwanza kama alivyosema Monica, kila mtu ajue kwanza ni nini kimenipeleka chuo, ni nini natakiwa kufanya. Kila mtu atambue nafasi yake na kila anachotakiwa kukifanya. Halafu ndipo atajua kwamba mbele yangu kuna nini na nini ninatakiwa kukifanya na nini kinatakiwa kukiishi.
Kwa wote vijana tunatakiwa tumtegemee Mungu. Mungu kwanza. Mungu kwanza. Ukiwa una hofu ya Mungu, naamini hautokuwa kama kijana wa kiume labda umeagizwa, umepewa shilingi kidogo, ukafurahia. Kwa tumtangulize Mungu kwanza, afu pia tujitambue nini kimetupeleka chuoni. Hivyo tu jamani, vijana wenzangu.
Asanteni sana, na nimefurahi hivi alivyomalizia dada Anna, ambayo amekwambia Mungu kwanza. Tena wakisha kujua wewe ni mtu na salisali, yani utasema yule mlokole yule, mimi siwezi hata kumuingia yule. Unaelewa? Wataanza kuona hali na salisali ili na nini. Kwa lakini wewe ukianza kujichanganya mara nini mi fiesta sana si nini. Basi watajua huyu mwepesi, unaona. Lakini wakisha kuona wewe unasali sana nini kwenye makongamano ya vijana, wewe unasoma masomo, unaimba kwaya, unafanya jana huyu yani huyu na Yesu wake huyu
Yeah. Sana.
kumuingia sio rahisi, si ndio?
Sana.
Imeandikwa katika Matendo ya Mitume sura ya 5 aya 27 hadi ya 30, kina Petro waliitwa mbele ya baraza la makuhani wakaanza kuambia hivi, kwa nini nyinyi mnakaa mnamtajataja huyu Yesu, mnahubiri juu ya Yesu? Tuliwakataza. Basi Petro aliwajibu akamwambia, Bwana, sisi tunamtii Mungu kwanza alafu mwanadamu baadaye. Kwa hiyo dada Anna amesema Bwana hapa Mungu kwanza, halafu mengine yatafuata. Kwa hiyo kumbe wakati mwingine jinsi wanavyokuona maisha yako yalivyo, una mtu anayejiheshimu, ni mtu wa sala, ni mtu amtegemea Mungu, ni mtu hana makuu, hamchukii mtu, hana maneno machafu, ana vitu kama hivyo, anajiheshimu, basi wataanza na wao pia kumheshimu, kwa sababu mtu akionekana ana maisha ya ovyo ovyo, lugha chafu za ovyo ovyo, nini anavaa ovyo ovyo, wanajua na yeye ni wa ovyo ovyo, na kwa hiyo na wenyewe watamuingia ovyo ovyo. Unaelewa? Kwa hiyo hawawezi kukuheshimu, lakini ukiwa unajiheshimu. Mimi niwashukuru sana dada Monica, dada Anna, kwanza kwa kushiriki katika kipindi hiki, na kumbuka mtazamaji wa Mateno Lives TV, basi haya ndiyo mambo yanayopatikana katika channel hii, na tutaendelea. Tutakuwa na vijana pia, watoto wa kiume, wavulana na wasichana. Tunaweza tukawapata tena kipindi kingine, dada Monica na dada Anna, tutaomba tupate na wavulana, na wavulana katika kipindi hiki ili tuweze kushirikishana na tuweze kuongea kwa mapana zaidi, kwa sababu hapo nitaka kumalizia kusema hivi, kati ya mvulana na msichana nani ni mchokozi? Na kama nani ni mchokozi, kwa nini huwa kuna kuumizana? Wengi wameumizana kiasi kwamba wamejikuta wanashindwa masomo. Basi haya yatakuwa ni vipindi vingine ambavyo vitaendelea kupitia yote Mateno Lives TV. Neno moja kwa mtazamaji, lakini pia kwa kijana, kabla tujafunga kipindi.
Neno la mwisho kwangu kwa wewe kijana, nakushauri tu, fanya kitu kwa maslahi yako au fanya kitu positive impact kwa jamii nzima. Ni hicho.
Safi sana. Asante sana Dana.
Neno langu la mwisho kwa vijana, kwanza tumtangulize Mungu, alafu wakati wote tujitambue. Mimi nakazania hapo tu, vijana tujitambue. Huo muda wa kusema kwamba mimi nitamsaidia lecture, mimi nitamsaidia kijana mwenzangu na yeye anisaidie, nafikiri umepitwa na wakati. Jamani, tubadilike.
Amina, nashukuru sana. Basi hadi kipindi kingine, ulikuwa na Pasco Maziku basi kukuendeshea kipindi hiki. Asante sana.